Matumaini yangu uko salama kabisa wewe ambaye unaitazama M15 TV. Karibu tuendelee kuzungumza ambayo yanahusiana na michezo. Naitwa Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian, na nazungumza hapa na mzee wa pasi milioni atuambie kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa jana. Kumbuka Simba ameshinda kwenye uwanja wa nyumbani akimfunga Mbeya City goli 3-0. Bajaber anaingia kwenye kamba dakika za jioni kabisa, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza kabisa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini tangu ajiunge na kikosi cha Simba Sport Club. Nazungumza hapa na Pasi Milioni atuambie kile ambacho amekiona kwenye mchezo, lakini vipi performance ya Bajaber kwenye dakika ambazo alizipata hapo jana. Karibu Pasi Milioni, uko vizuri?
Hapa niko fine, niko moto wale yote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nimefarijika, nimefurahi kama ulivyoniona ndugu yako, niko vizuri kwa kweli. Leo Ijumaa nimefarijika sana, na kama ulivyoona jana target yetu ni alama 3 na tayari tuna alama 12 kwa michezo minne. Mafanikio mazuri na maendelezo mazuri kwa kweli, nimefarijika, nimefurahi sana, na hasa kiu kwa wana Simba, faraja tulioipata jana. Kwa mfano kwa mimi binafsi, yule mlete mzungu tayari amesharudi.
Umefurahi?
Nimefurahi sana, mzungu amerudi, mzungu amerudi Bajaber, na anachoomba kwa kupitia viongozi wangu, kama kuna uwezekano wafanye wanavyoweza kwa kupitia serikali yetu, basi awe raia, apewe uraia, awe raia wa Tanzania.
Awe
Kwa kweli ni mchezaji ambaye mwenye unyumbulifu mkubwa sana. Wachezaji kama wale mimi ni muda mrefu sana kwa kweli sijawaona. Mara mwisho kuona ni ambaye sasa hivi hayupo duniani ni Amis Tobias Gagarino, au mwingine unaweza kusema kwamba Nicodemus Njole, mapafu ya mbwa, ndio alikuwa na style kama yani wewe una mpira anakuambia lete hapa, lete mali kwangu. Yeye wachezaji kama wale ujue wengi mtu akimuona na mali anajificha nyuma ya kivuli cha mwenzake, lakini ule yani mpira ukija yani anakuambia lete hapa.
Naomba
Ana uwezo, ana vitu vyote, ana ball control, ana ball balance, ana ball technical, ana ball food, ana ball brain, yani ana BB zile zimekamilika, zimetawala, zimetaradadi kwa lugha ya mjini mjini.
umetawala.
Kwa kweli
Pasi Milioni kwa dakika chache tu zile sifa zote hizo.
fundi fundi, fundi fundi, dereva dereva, hata ukimpa kwa sekunde tu, mtaalamu wa mambo mtaalamu.
Naelewa ukiona
Yani ukimuona tu, yani ukimuona unajua huyu kweli mtu.
na kitu.
Yani jambo lolote ukimuona mtu unajua huyu ni kweli mtu. Kwa kweli ni jambo la faraja, jambo la heri. Lakini kingine vile vile kwa kupitia hata uongozi wangu, kama kuna uwezekano ifike wakati sasa hivi tusamini vya kwetu. Selemani Matola Veron, atusi tumwachie timu kwa kipindi kama hichi, tusihangaike sana ile bonus ya kuwapa labda makocha kutoka nje na nini, atusi sasa tumwachie bwana Matola mzigo huu, timu hii tuangalie kuna kitu gani uwezo wana uhakika upo.
Pasi Milioni. Uhakika kufunga Mbeya City
Kwa sababu gani? Veronica sio Mbeya City. Ujue Veronica katika makocha tulioleta wamefika hata 6 au 7. Wote walikuwa naye anawaona, kila kocha anajua huyu anafundisha hivi, anafundisha hivi, na elimu aliyokuwa nayo, na vile kasha kucheza hadi mpira. Kwa hiyo kuna vitu lazima amekopi na kupesi kwa kupitia walimu wote wale.
ambao walikuwa wanakuja unyamani.
Ndio maana yake unaweza ukawa labda tingo, lakini unaweza ukajua gari kwa kumwangalia tu dereva namna ya tayari. Kwa hiyo ifike hatua sasa hivi tusamini vya kwetu. Yaani tuangalie vya kwetu, je vina nini? Vina kitu gani? Wewe kwa mfano kama unamuona Ibenge. Ibenge ni Kongo. Mwenye hela wa Kongo, lakini wa Kongo nao walishafikia hatua naye kuwasamini kile cha kwao. South Africa kuna ule sijui Masemane, kuna ule kocha mwingine nani alikuwa Mamelodi. Yaani tusamini vya kwetu kwanza, tuangalie na sisi pana nini. Mimi na uhakika kabisa tutafanikiwa kutumweka Mungu wetu mbele na umoja wetu na mshikamano wetu ukiwa uko vizuri, pasi na shaka tutafanikiwa na tutakuwa tuna timu moja bora, na hii itasaidia hata kwenye national team kumpata mwalimu mwenye uwezo wa hali ya juu kuliko kuhangaika kuchukua mwalimu kutoka nje ya nchi.
Tutakuja hapo kwa Matola tumzungumzie vizuri kwa sababu na kipengele nataka umuongelee. Turudi hapa kwa Bajaber ambaye tumemuona toka amejiunga kwenye kikosi cha Simba, sasa ameanza kuitumikia Simba baada ya kutoka kwenye majeruhi. Kwa dakika zile ambazo amecheza na kufunga goli, unaweza ukamzungumziaje? Ni mchezaji wa namna gani, na pengine akiendelea kupewa muda kwenye timu atakwenda kufanya kitu gani kwa Simba?
Kwanza ni mchezaji ambaye hana njaa. Yaani hana njaa. Yaani familia yake ile haina njaa, imejitosheleza na ana elimu. Isipokuwa yeye yeye alipo pale alipo anaupenda ule mpira, yani mpira uko ndani ya damu yake. Nikikwambia kitu unaweza usiamini wewe. Yule wakati anaambiwa kwamba unatakiwa Simba hajaamini. Kuna hela hii utapewa, akasema mimi sitaki hela, mimi nataka tu nikachezee Simba.
Yeye huyo Bajaber.
Yeye mwenye binafsi, Robinho, mzungu yule, mzungu wa Kibrazili, mzungu wa Kibrazili. Kwa hiyo Robinho Majebere. Ndio maana jana wakati ana troti, kama uliniona mimi niko na Hasani lete mzungu muda wote tulikuwa tuna Bajebe, Bajebe, kama ulituona bale tunajua, tunamjua yule alikotoka.
Shangilia. Alifanya nini?
Yani ni mchezaji mwenye quality ile ya kisasa zaidi na ana mpira ule wa kisasa zaidi.
Mimi kwa wanaonijua wale walikuwa wananiita jina la Zidane kutokana na mambo yangu wale wanaofanya. Kama umebahatika kumuona Zidane ni Zidane Zizou. Ndio kopi ndio zile zile. Yani ule mpira wewe mletee hata kwenye watu watano sita anauchukua. Yani ukiangalia na ule, na kama mwalimu ataamua kwa siku hii, ngoja leo wakili msomi leo akae pale kati, Bajaber, Morris Abraham, Jonathan Sowah. Mbona yani mpira utakayepigika hapo ndio kama ule wa jana.
Yani hapo
Pira la jana mimi nilipa jina tu la Super Wasambo.
Super Wasam.
Super Wasambo.
Pila la Mbeya City.
So yani ninachowaambia wana Simba, burudani ya Simba tunaijua sisi ndio wachezaji wenye quality kama ile. Kila mtu anapambana anavyotaka. Yani mpira ni kupambana. Mtu unatoka jasho na damu. Wachezaji jana mpira
Sema siku ile mkipata watu watano tu kwenye
wa kupambana. Yani ukipata quality ile ya kupambana, mtu anakosa goli anasikita. Ndio tunataka quality ya wachezaji kama wale. Nimefarijika sana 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 jana, na nilimuomba Mungu wangu, amini usiamini, kwa kupitia Instagram pamoja na Facebook yangu la Pasi Milioni. Nilimuomba Mungu, tunamuomba Mungu leo at least tupate goli 2 na kuendelea. Mungu amenipa.
jibu.
Nataka nini? Mungu ndivyo jinsi alivyo.
Maana umeanza kunenepa nilivyokuta siku ile pasi milioni na leo tofauti.
Tofauti kweli kweli. Na hapa sijala siku tatu, sijala. Na asili. Hapa asili.
Pasi milioni.
Hapa asili leo Ijumaa, Jumamosi sili.
Mmeshasahau kabisa huko.
Ndio football jinsi ilivyo. Mchezo wa mpira unaangalia umejikwaa wapi na umekosea wapi. Ukiwa na wachezaji kama Kagoma, Una mchezaji kama Kagoma, unamwekaje pembeni Kagoma? Bajaber siku zote tayari alikuwa asharudi kwenye fomu. Anamweka hivyo. Kwa mfano kama Bajaber katika hizi mechi mbili, Bajaber uchezaji wake, Robinho unamwekaje pembeni? Morris Abraham wakina, ujue sisi tuna quality ya wachezaji wa ukweli kabisa.
Mori sio hatari.
Yaani ujue sisi tuna wachezaji, usajili utafanya hivi kwa kupitia mwekezaji wetu. Mo wewe hudumu milele. Usajili aliofanya Mo, yani ni wa quality wa viwango vya hali ya juu. Nachoambia wana Simba zangu, tuendeleze dua na sala. Timu tunayo na tunatamba nayo. Yaani ile timu yetu sasa hivi, hata kama sehemu unataka kwenda kuweka bondi kitu, labda unataka kitu, yani mtu akwambia bwana wewe bondi nini nini upate labda mkopo hiki. Wewe taja tu, taja kikosi cha wachezaji wetu watano tu wa Simba Sports, unadhamini, unapata hivyo vitu.
Udhamini.
Unapata udhamini pasi na shaka, aiwe benki ya yote, hata ukitaka milioni 50, milioni 100, wewe taja tu majina ya wachezaji, utakuta pale Kalani ni mwenyewe anazama tu. Bajaber, Morris Bra, Proper Machine, yani wewe taja majina yote sasa.
Kwa hiyo
Hujapeleka picha, hujapeleka namba zao za simu, wala wewe taja majina tu, mkopo unapata milioni 50 mpaka milioni 100 pasi na shaka yote.
majina
Hiyo ndio Simba ya ubaya ubwela.
pasi milioni. Kwa hiyo Matola apewe timu
Apewe, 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 apewe.
mpaka kimataifa.
Apewe, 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 apewe.
Umenyoosha mikono.
Nimenyosha, apewe Matola na namwombea afanikiwe. Ni mzawa na kachezea Simba kwa mafanikio. Alipata bahati akaenda hadi South Africa, Sport nini ile South Africa walimchukua wale, sema Matola. Ni kocha ambaye kwanza mpira anaujua na anaucheza. Ifike wakati sasa hivi sekta zote za mipira wapewe watu wa mpira. Yaani sekta zote za kuhusu football wapewe watu wa mpira.
Alishindwa nini Pantev kuiandaa Simba hii kali ambayo Matola anakuwa anaiweza? Kama jana hivi tumeona wachezaji wanajituma sana sana.
Ni kocha mzuri, lakini ukisoma sana maandiko hata ukienda Walawi 19:28 nafikiri ndio aliyomwadhibu. Sisi tunamweka Mungu mbele, lakini nafikiri wao yeye sana sana kilichomwadhibu ni Walawi 19:28. Mwana Simba kasome Walawi 19:28 utakutana namna hiyo. Utakikuta hicho, sitaki kukupa faida kivile.
Ila imani yako kubwa naiona ipo kwa Matola.
Matola naye imani naye, na Pantev naye alizidi. Kuna baadhi ya wachezaji wa kumpa matokeo kama alikuwa anaweka pembeni. Mpira kati, mpira ni kiungo.
Na watu ambao walikuwa na matokeo walikuwa na waacha.
Mpira kati, mpira kiungo.
Kweli Kagoma.
Yaani ile Simba ile, mimi sio kocha, lakini kama napewa kupanga list hivi, hakuna hata atakayepata sare. Wallahi wa bilahi mimi nakwambia.
Wewe hapo.
Mimi kama napewa ile Simba yangu nipange kikosi, hakuna hata mtu atakayepata sare. Timu ninaye na ninatamba nayo ya kwenda popote pale. Yaani hata kama kwa mfano unataka walinzi labda kulinda, hata kama unatembea peke yako namna hii. Mtu ukiona kama anataka kusumbua tu, Bajaber Jonathan Sono, na hata vibaka wanatoka wanakimbia wenyewe, anajua labda kama una, yani ulinzi tosha, sio mpaka labda ulindwe nini na nini, lakini sio kama unasema ulindwe usilindwe utaje majina hivi hivi, umweke na Mungu mbele vile vile. Yeah.
Kwa hivyo pasi milioni
Tumwache kwanza Matola hapa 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 mpaka Januari, mpaka siku mwezi wa pili tunakwenda Afcon. Tumwache akae na wachezaji wale, tuangalie Tusiende mara kubeba huyu. Tutulie kwa then tutulie.
Mtulize kichwa kwanza.
Tutulize kwanza, tuache likaka, lakini dua na sala zikae sana, yani dua na sala. Pale Matola unajua yuko peke yake. Technical bench unajua pana watu. Kuna mtu nyewe yuko pembeni nyewe hamjamjua huyo. Patrick Rweyemamu, fundi naye wa mpira. Msimuone kwamba yuko hii, mnaona kwamba tulikuwa tuna Simba sisi, Simba B ya watoto ile kina Jonathan Mkude na
Cheze tu.